Ya, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Hapa ni mahali pazuri kabisa, tunapendeza Mungu. Unapobonyeza tu ndani ya channel ya Radio Fortune Africa, unapata mafundisho, mahubiri na matangazo bora kwa ajili yako. Tuko hapa kusema atukuzwe Mungu, ainuliwe na atende mema juu ya maisha yako. Redio hii inatamba na kukua kwa kasi sana duniani. Asante na karibu karibu popote ulipo. 45 61 46 8 unit number. Tunasema unaweza simama na kituo hiki kwa maombi na zaidi ya yote kwa sehemu ya matoleo na msaada, ili kutufanya kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kupata upenyezo na kupata mtambo wa nguvu transmitter, mtambo utakaotusaidia kupeperusha na kutupa matangazo yetu kwa umbali na kwa njia ya FM. Wakati Bwana anapopanua uga letu kuwafikia milioni ya watu, ni vyema pia nasi kukushirikisha katika baraka hizi, na Mungu atakubariki sana. Asante, na popote mlipo, Mungu wa amani awabariki, awatende mema, awainue na awazidishe maradufu. Asante popote mlipo, tunapoendelea kumtukuza Mungu, kumuinua na kumtenda mema kwa wakati na wakati wote tunapoishi chini ya jua. Jina lake litukuzwe na liinuliwe kabisa. Nukuu ya matumaini, ni neema ya ajabu kupata nafasi hii. Nukuu ya matumaini. Naamini popote ulipo, Mungu Baba ajekuacha na ajewacha kubariki maisha yako. Mungu Baba ajewacha na kukutenda mema kabisa na kukuinua siku zote unapomtumikia na kumuonekania katika safari zako za kila siku. Kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, ni pamoja na hao hapo. Katika nukuu, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, ni pamoja na wao hapo. Kila utakapokuwa karibu na Mungu na makusudi yenyu wawili watatu ni kwa ajili yake, msife moyo, msikate tamaa wala kurejea nyuma. Yeye yu pamoja nanyi, atawafanikisha, atawainua, atawatenda mema, atawazidishia, ili lolote mnalolifanya lifanikiwe mnapokusanyika wawili watatu, na makusudi yake kumtukuza Mungu na kumuinua. Baba Mungu yu pamoja nanyi. Anasema hivi katika nukuu, tena nawaambieni ya kuwa wawili wenyu watakapoomba na kupata dua na kumwomba Mungu kwa jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba wetu aliye wa mbinguni. Nukuu ya matumaini. Baba atatufanyia mambo makubwa yaliyo mbele yetu kwa utukufu wa jina lake. Hakuna jambo litakalomshinda Mungu. Ili kwamba tumekusanyika wawili watatu kwa ajili ya kusudi ya neno lake, Baba Mungu yu pamoja nasi. Natamani kukupea moyo katika safari. Yawezekana mmebaki wawili ama watatu, hiyo haijalishi. Baba yu pamoja nanyi. Unaweza kuwa watu wamewatenga, wametoroka na kuwawacha, mkijiona mnaona mmebaki peke yenu katika hali nzito. Baba yu pamoja nanyi. Muiteni yeye na kusanyiko lenyu liwe la baraka katika safari ya kila siku. Anamaliza hivi katika nukuu, amini nawaambieni ya kuwa mtakayolifunga lote duniani litakuwa limefungwa, na mtakalolifungua tena duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tazama, kuna nguvu ambazo Bwana anawapa licha ya uchache mlionao. Kuna nguvu ambazo Bwana anawapa licha ya hali nzito mnayoipitia. Na lolote mtakalolifunga duniani litafungwa na hata na mbinguni. Na lolote mtakalolifungua duniani litafunguliwa na hata mbinguni. Jilindeni, jitunzeni, jiwekeni tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Safari mnaifanya itafanikiwa tu wakati mtaendelea kumtukuza Mungu na kukaa pamoja katika ushirika, kumwomba Mungu na kuishi katika huduma na kumtumikia yeye, na kila mtakalolifanya litabarikiwa. Na ndiyo nukuu ya matumaini, na Bwana akuwabariki sana, awatende mema. 45 61 46 8 till number ya Radio Fortune Africa. Unaweza tuma kupitia mitandao yote inayotuma fedha. Unaweza tuma kupitia mitandao yote inayotuma fedha na utakuwa umefikisha msaada wako kwetu, nasi kwa jumla tutasema atukuzwe Mwenyezi Mungu atupae ushindi wa kila siku. Atukuzwe Mwenyezi Mungu atupae baraka za kila wakati. Asanteni na karibu.
Mathew Ndeva ndilo jina langu, na ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Asante.